Baada ya kuangalia scenario zilizopita na kabla hatujaendelea, nielezee kidogo hii form. Kama unavyoona hii form ina vibox mbalimbali. Kuna box hii, hizi ni ripoti au ni schedule ambazo structure yake na namna ya kuitumia zinafanana, ndio maana zipo kwenye box hivi. Hapa ni staff, number of staff, na wako hivi, unaweza kuwa na staff wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, tano, 10. Na hapa ni schedules with the summary, na hapa ni simple schedules, na hapa ni meeting schedules kwa wale ambao ni makatibu, na hapa ni some detailed schedules ambazo zinakuwa tu manually, lakini sio sana, ni semi annually pia, yani semi auto. So baada ya kuelezea fomu hii, nafikiri twende sasa tukaangalie scenario inayofuata ambayo tunaenda kutengeneza ratiba yetu. Kama sisi ni staff watatu na department zetu ziko tatu. Mara ya mwisho tulikuwa na staff mbili, tulikuwa na staff wetu wawili katika taasisi yetu. Kwa hiyo sasa hivi tukaweke staff wetu watatu. So tutaongeza department nyingine, labda hematology, and then tutaongeza staff mwingine. Nitaonyesha utofauti wa hii na hii ili muweze kupata kuelewa. So tutaandika labda PF and then tutaweka okay. Exit ni hii, ukibinya hapa unatoka nje kabisa. So make sure una hapa ni namna ambayo watakuwa contact person kwenye ratiba yako, tutaenda kuwaona pia. So to exit, twende tukaone ripoti yetu. So tuka download report, na hapa tunakumbuka sisi tulikuwa watatu kwenye kitengo chetu. So tutakliki na tarehe ya ripoti ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Unaweza kuandika mwaka mzima au namba mbili za mwisho. So utaklik, utaiona. Hii ndio ratiba yetu kwa watu au staff wetu wa tatu. So hapa naona kama kuna vifupi vingi, labda nikaonyesha utofauti kama ni kweli je inafanya hicho ambacho kinatakiwa tunakimaanisha. So tukabadilisha hapa staff mmoja ili muone anavyobadilika na kule. So ukichange hapa maana yake unakuwa umechange automatic kote. So kama mnavyoona kuna George na huyu ni Ambrose Nyoni, tumtoe labda mmoja, baki mmoja. So tuta save and then tuta exit, twende tukaone schedule yetu. Baada ya kufika hapa tutaingia hapa watu watatu. Tukiingia pengine au zitatoka, lakini hazitojipanga vizuri. So utakliki, utaandika 8 ambao ni mwezi and then mwaka. So utakuja kama mnavyoona kuna George, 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 ziko automatic. So ukiwa unataka ratiba yako isiwe hivi, labda this is the universal structure of MB Schedule System na Emb Systems. Ikiwa labda unataka labda mabadiliko yoyote, kuwe na annotation, labda kuwe kuna kitu ambacho unataka kiongezeke, so usihofu, contact Mr. MB System, ambao contact page yetu ni kama tulivyoonyesha kwenye video inayofuata, lakini naweza nikakuonyesha kwa muda mchache. Kama mnavyoona hii ni A4 na unaweza ukaiprint kwenye A4. Namna ya kuprint tutaelekeza, lakini vile simple, wala haina shida, utaenda kuprint kama kawaida. Unaweza ukaweka shortcut S D S S T R G au control au CTRL, labda control P, itakuja shortcut ya printer na utaweza kuprint kama kawaida. So let me cancel kwa sababu sihitaji kuprint. Baada ya hapo, naona muda unakaribia kutuishia, labda niwaonyeshe contact page, ambapo contact page yetu ni hapa. Click hapa utapata everything. These are our phone numbers. Hapo utaingia kwenye website yetu and then unaweza ukatupata. So asante sana, na MB System inawapenda sana na inawajali sana. Tunawashukuru sana. Hizi zingine ni fomu za simple na tutazipitia katika video zinazofuata. So thank you very much. Hakikisha una like, una comment, una share ili tuweze kwenda pamoja, na hakikisha unafuatana nami kuanzia video ya kwanza kabisa ya Master MB System mpaka mwisho kabisa. So asante sana.
Bye bye.